Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, mtazamaji unayefuatilia maonyo mbalimbali kutoka kwa Mungu, leo nina habari na ujumbe kutoka kwa wachungaji, watumishi wa Mungu, wachungaji. Sawa, nina ujumbe kwenu. Nimeambiwa nitoe hii elimu niwape, niwaambie mpate kujua. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Mpate kufahamu. Sawa, ni wachungaji, manabii wapo na wachungaji wapo, lakini hii ni kwa wachungaji. Sawa, kwa sababu ukiangalia Yeremia 23 anawaonya wachungaji na anawaonya manabii, lakini yote anawaonya kwenye swala moja tu la kuto kusema ukweli, kusema uongo. Anaonya sehemu moja, lakini kila mtu, nabii ametamkwa na mchungaji ametamkwa. Sawa, mchungaji ameambiwa kwa kupotosha kondoo na nabii ameambiwa kwa kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yani yote mnatakiwa mseme kweli. Sasa leo kuna jambo ambalo nimepewa na Bwana niwape wachungaji. Wachungaji, wewe kama ni mchungaji naomba nisikize kwa makini sana. Ujumbe ni wa kwako. Sawa. Kuna jambo ambalo lipo mimi nilikuwa silifahamu, sawa, na wala nilikuwaga sijui, lakini nimelifahamu na Bwana ameniambia nije niwaeleze, mrekebishe hilo jambo. Sawa. Kuna kitu kimoja wachungaji na manabii hawaelewani. Sawa, ndio linafahamika. Wachungaji wanawapiga sana vita manabii, sawa, wakisingizia kwamba manabii wa uongo, manabii wa uongo, nyakati za mwisho manabii wa uongo. Kisa ni nini? Ni kwa sababu manabii wanaponya watu, wanafanya muujiza, sawa, kuliko mchungaji. Huo ndio ukweli, sawa, si ndio? Hamtaki kukubali ukweli kwamba nabii ni mtu ambaye yuko juu kuliko mchungaji kwenye kazi ya Mungu, nabii na mtume, sawa. Sasa wewe mnakazana kuwapiga vita. Yaani nabii anafanya kazi hiyo ya Mungu, lakini wewe ni mchungaji unafanya kazi ya Mungu, lakini umekaa kumpiga vita mchungaji, kumpiga vita nabii. Sawa. Sasa ujumbe huu ni wa kwenu, sawa? Ujumbe ni wa kwenu wachungaji. Ujue maana ya uchungaji na maana ya nabii na maana ya mwinjilisti. Nakuja sasa nikueleze kile ambacho Bwana ameniambia nikueleze, nikufahamishe wewe kama ni mchungaji ujue kazi yako ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, kazi yako wewe ni kuchunga kondoo za Bwana. Sawa. Kazi yako wewe ni kufanyaje? Ni kuchunga kondoo. Ndio maana ukaitwa mchungaji. Mwinjilisti kazi yake ni kukusanya watu, kuwaleta wapi? Kwa mchungaji. Sijui umenielewa? Mwalimu kazi yake ni kufundisha watu wote. Sawa. Awe mchungaji, awe mwinjilisti, awe nani, wote mnafundishwa. Sawa. Sasa nabii kazi yake, sawa. Nabii kazi yake ni nini? Nabii na mtume kazi yao ni nini? Nabii na mtume kazi yao ni kulijenga kanisa. Yaani Mungu amejenga kanisa kwa misingi ya mitume na manabii. Hajasema wachungaji. Sawa. Hajasema nani wachungaji. Na ametoa nguzo hizi tano za kufanya kazi yake. Yaani watu yani vyeo au level, sawa, za watu wa aina tano ambao wanatakiwa kufanya kazi ya Mungu, kuwatengeneza watu wao, kuwafanya watu wawe watakatifu. Katika hizo ngazi nabii ndiye na mtume ndio wanalijenga kanisa. Sawa. Sasa nataka niwafahamishe ujue nabii anajengaje kanisa. Sawa. Cha kwanza kinachomfanya nabii ajenge kanisa ni hivi, sawa. Wewe mchungaji, kazi yako ni kuchunga kondoo. Nabii analijenga kanisa. Analijengaje kanisa? Sawa. Iko hivi, sawa. Nabii, sawa, anapotumwa aje kwako kwa mchungaji, sawa. Anatumwa aje kwako kwa mchungaji kukueleza mambo ya kanisa lako, sawa. Najua kile ambacho mnakifanya nyinyi kanisani kwenu, sawa. Maana yake wewe mchungaji umpokee nabii, msikize nabii alichokileta kutoka kwa Mungu. Kanisa lenu lina shida gani? Sawa. Watu waombe wapi? Watu wakosea wapi? Nabii atakapokaa kwenye kanisa lako, akahudumu kwenye kanisa lako, sawa, kanisa litakuwa na litajengwa. Kwa Maana nabii lazima atatoa watu, lazima atapewa maono juu ya watu na kuwaponya watu hapo hapo. Hiyo ni kila siku au ni kila Jumapili. Bwana Mungu, kuna mtu yuko 1 2 3, Mungu ananiambia kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki. Kwa namna hiyo sasa watu watajaa kanisani, watakuja kanisani wengi. Lakini wewe kazi yako ndio kuwachunga. Ndio maana nabii haombagi sana kama mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu nabii ni roho ya Mungu ambayo, yani uwepo wa Mungu upo wakati wote kwa nabii. Kwa hata akiomba tu kidogo kila kitu kimeshafanyaje? Kimeshaisha. Mchungaji unaweza kukata miaka 20 hujakutana na Mungu, wala hujasema na Mungu, wala hujazungumza chochote na Mungu. Lakini nabii ni kila siku. Tena kipitisha labda ni siku 3 au siku 4, kwa sababu watu wanafanya dhambi kila siku. Maovu yapo kila siku. Kwa hiyo nabii anasema na Mungu kila siku na anawafungua watu kila siku. Mchungaji anafungua watu mara ngapi kwa siku au kwa mwezi, na anasema na Mungu mara ngapi? Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mchungaji kuchunga kondoo za Bwana. Sawa. Nabii ndio kujenga kanisa. Ndio maana Mungu anasema na nabii kila siku. Anapokuja kwako, kama alivyofanya kwa Musa na Haruni. Haruni alikuwa ni mchungaji, sawa, ni mtumishi wa Mungu na ana miaka mingi. Musa amekuja tu, si mtumishi wa Mungu asio nani, lakini Musa alikuwa ni nabii. Ndio maana akaambiwa nenda kwa Haruni. Ushirikiane na Haruni kuwatoa watu wapi? Utumwani, wapeleke kwenye nchi yangu niliyowaahidi. Sawa. Ndio kazi natakiwa muifanye. Wachungaji, mshirikiane na manabii. Nabii anapokuja kwako na kueleza bwana kuna hili na hili na hili. Sawa. Aka kanisani kwako. Maana yake ndio anajenga kanisa, watu watasikia habari za kanisa lako, watu watasikia kuna muujiza, kuna uponyaji. Watu watakuja kanisani, watajaa kanisani. Badala ya nabii kuwa na huduma yake, anajaza watu kwenye huduma yake. Anakuja kwenye kanisa lako, anakaa kama ni miezi miwili anaondoka. Anarudi tena hivyo, anakuwa anazunguka hivyo. Sawa. Kama alivyokuwa anafanya kina Paulo, walikuwa wanapita kufundisha watu na kuponya watu. Wanafundisha, wanaponya, baada ya kuponya wanaondoka zao. Wanapita hivyo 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 hivyo. Sawa. Ndivyo ilivyo. Lakini sasa hivi wachungaji mmefanya makanisa ni ya kwenu. Na ndio maana mnaanza kuwapiga vita manabii. Kwa nini wanafanya muujiza? Kwa nini wanafanya hivi? Ni Makristo waongo. Hiyo ndio level ya kinabii. Sawa. Na hiyo ndio level ya uchungaji. Na hiyo ndio level ya uinjilisti. Kukusanya watu. Ndio maana kuna injili za aina mbili. Injili ya kwanza kuwafanya watu waokoke. Alafu akishaokoka nini kinafuata? Hiyo ndio hatua ya kwanza. Akishaokoka umuelekeze huyo Yesu ni nani, yukoje na anafanya nini. Sawa. Ili amjue. Alafu hatua ya pili sasa aanze kuacha dhambi na matendo mabaya na maisha ya zamani aliyokuwa nayo. Kisha aweze kuona ufalme wa Mungu. Lakini nyinyi mnataka watu waokoke, kuambia dhambi hamtaki. Mnawaogopa. Sawa. Yaani mmeshafanya mazoea, kanisa ni la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi kwa wote ni huo. Sawa. Wachungaji lazima mtambue kwamba nabii ni mkuu kuliko nyinyi. Sawa. Na Mungu amejenga kanisa kwa misingi ya manabii, kwa sababu kupambana na shetani sio kitu rahisi. Sawa. Kwa hiyo mlitambue hilo. Hayo mapenzi yenu ya kusema kwamba manabii hatuwataki, sisi tunajitenga, wakati huduma ni moja na Mungu anafanya kazi ni moja, na watu wameita kufanya kazi kukusanya kondoo wake, kuwaokoa kondoo wake. Alafu anasema mimi ni mimi, huyu simtaki. Hukumu ni yako. Sawa, hukumu ni ya kwako. Huo ndio ujumbe nimewaletea. Hizo tabia mziache na zife. Kazi ya Mungu haifanywi hivyo. Kazi ya Mungu haifanywi hivyo. Nabii akikaa kanisani atakaa dakika mbili. Kuna mtu nimemwona hapa, kuna kwenye koromeo lake kuna shida kidogo, eh? Kuna mtu namuona hapa kwenye mkono wake wa kushoto kuna shida. Ndio kazi ya nabii, ni kuwafungua watu. Sawa. Sasa wewe unapoanza kuleta Waswahili wanasema kuleta jiras, eh? Hila kwamba haiwezekani, haiwezekani. Hapa nasema Wakorintho 1:12 mstari wa 29 anasema, je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote watenda muujiza? Anauliza. Wote wana karama za kuponya? Wote wanena kwa lugha? Wote wanatafsiri? Takeni sana sana karama za rohoni zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Naambiwa hapa.
Sisi sasa nyinyi mmekuwa mwili wa Kristo ambao ni mwili mmoja lakini una viungo vingi. Mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, nabii. Sasa yani inakuwa sasa mchungaji unamkataa nabii, yani sasa mkono unakataa mwili. Wakorintho na tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Sawa. Ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, kusaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apewa Roho apendavyo yule Roho yeye yule. Mwingine imani kwa Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya kwa Roho yeye, kwa Roho katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya muujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyu mmoja, yeye yule akimwagia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe kazi yako ni kupinga kile ambacho Roho ametoa yeye mwenyewe apendavyo, wewe unapinga. Wewe hapo ulipo ndio level yako, pokea kile unachopewa. Sawa. Ndio maana hapa anauliza, je, wote mnafanya miujiza? Hapana. Wote mnaponya? Hapana. Sawa. Wote ni mitume? Hapana. Wote ni manabii? Hapana. Wote ni walimu? Hapana. Kila mtu na cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kasome vizuri Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Waefeso 4:7 anasema, lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Sawa. Naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapompinga nabii, unategemea kazi ya Kristo inajengwa hapo? Unapopinga mtu anaposema ukweli kwamba eti wetu watu kanisani kwangu watasambaratika, unategemea unajenga mwili wa Kristo hapo? Unabomoa. Kwa hiyo tambua, si kila mtu ni mchungaji wala si kila mtu ni nabii. Ukisoma vizuri Biblia yako, Matendo, Waefeso, Ufunuo, iko wazi kwa kila kitu. Sawa. Ufunuo anasema yeye ashindaye atapewa mavazi meupe. Yeye ashindaye nitamweka kwenye hekalu la Mungu wangu hata toka humo. Yeye ashindaye nitampa fimbo ya chuma kuwachunga mataifa. Yeye ashindaye atapewa, nitampa ile nyota asubuhi. Sawa. Yeye ashindaye nitampa ile mamlaka ambayo Baba amenipa nami nitampa. Sawa. Kwa maana kila mtu ana namna yake ya majaribu yake na ushindi wake na kile Mungu alichomleta aje kukifanya duniani. Sawa. Kwa hiyo mwezi wote mkawa sawa. Kwa hiyo kupinga huduma ya mtu mwingine eti kwamba hatuwataki, hata hatuwataki hao, hatuwataki hao, wakati ni huduma ni ya Kristo. Hizo ni hila na zinatakiwa ziachwe mara moja. Kama uachi, utaki, basi hiyo inakuhusu na hukumu iko mbele yako, kwa sababu nabii ametumwa ili aje akusaidie wewe kwenye hiyo huduma yako, kwa sababu si kwamba wewe utaongea na Mungu kila siku kama anavyoongea na nabii na Mungu. Sawa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaongea na Mungu kila siku, ndio atatumika ndio atatumika kama alivyosema kwamba wewe Musa utakuwa Mungu kwa Haruni na Haruni atakuwa nabii kwa wana wa Israeli. Sawa. Ndivyo ilivyo. Sawa. Lakini yote mmeyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, endeleeni hivyo hivyo. Sasa hivi mnasema manabii wa uongo, manabii sijui na nini. Manabii mnaona kabisa manabii wanafanya mikutano kila siku, leo yupo huku, kesho yupo huku, kesho yupo huku, kesho yupo huku. Lakini wachungaji mmerelax tu, hata muhangaike hata na mkutano wa injili hata kidogo. Mkutano wa injili kwa mwaka mnafanya mara moja au mara mbili. Angalia wanabii wanavyofanya, wanazunguka kila mahali. Si kwamba hata mkimkataa siku asipokuja kwako, si kwamba atashindwa kuwahudumia watu, atawahudumia watu. Sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba makosa ni unafanya wewe kwa nini? Kwa akili zako za kibinadamu. Umeona? Lakini sio kwamba Mungu atashindwa kumtumia kwa njia nyingine. Sawa. Ni kama Mordekai alivyomwambia Esther, funga. Sawa.
Tunafunga na sisi tunafunga na kuomba, na wewe uzungumze, sawa, na mfalme ili kwamba si watu wanataka kuuawa. Ukishindwa kufanya hivyo wewe kwa nafasi yako, kwa sababu hiyo ni nafasi yako kutuokoa. Ukishindwa kufanya hivyo, Mungu atatafuta mtu mwingine, atafanya njia nyingine, atafungua mlango mwingine wa kutuokoa. Sawa. Kwa hiyo angalia, usije ukawa wewe ni chanzo cha kukwamisha kazi ya Mungu. Tumia akili zako za kibinadamu. Shida hujui njia za Mungu zikoje. Haujui njia za Mungu. Pamoja na kudumu kanisani miaka yote, hujasema na Mungu wala hujui njia za Mungu. Ndio maana unaleta mazoea. Miaka 10 mtu kanisani lakini ana shida. Kwa nini asiende kwa mganga kienyeji? Ikiwa kanisani tu afunguliwe na asali kila siku, kwa nini asiende kwa mganga kienyeji? Kwa nini asiende kutafuta manabii? Alafu wewe umekazana kupiga vita manabii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hivyo. Huo ndio ujumbe wenu nimewapa, mjitambue na mjue nabii ni nani kwenu na mwinjilisti nani kwenu. Vijana mnao kanisani wengi, lakini hamtoi mtu, yani kanisa atoe hata vijana watatu, mkawatoa wakazunguka mitaani kwenda kufanya uinjilisti. Yaani hiyo ndio ikawa kazi yao. Bwana, wiki uende hii, uende wewe, mwezi uende wewe, mwezi uende wewe. Na mkatoa na nauli. Mkawapa, mkanunua spika ndogo mkawapa, wakahubiri Injili. Wala hamna shida, mmerelax. Sadaka mnakusanya mnaweka mfukoni kwenu. Hizo sadaka zote mtadaiwa. Sadaka hizo mtadaiwa. Kwa sababu hizo sadaka mliyopewa mziweke benki, mjaze benki. Muonekane mna hela. Sadaka hizo mmepewa ili kazi ya Mungu iendelee na ifanyike. Sawa. Hivyo kuna muumini hapo kanisani kwako ana shida, watoto wake wameshindwa kwenda shule, ana la shilingi 200,000. Lakini una milioni 10 ziko benki. Umefanya kanisa ni la kwako. Lakini mtaenda kulipa yote haya, mtaenda kuyalipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu Yesu anasema angalieni Mafarisayo wasije wakaonekana wana haki mbele za Mungu kuliko nyinyi watoto wa Mungu. Watu wasiomjua Mungu wanajitoa na kutoa na kusaidia, lakini watu wa Mungu na wachungaji mmekaa, watu wana shida, wana mashida kibao, wana matatizo kibao na wanasali kwako, lakini mmekaa tu mna relax. Wewe mchungaji ndio una dhamana ya kusaidia watu, watoto wa Mungu. Ndio dhamana yako hiyo, kuchunga kondoo, kuwasaidia. Hivi ukitoa kila baada ya miezi miwili ukatengeneza hiyo sadaka hiyo kila baada ya miezi miwili, sawa? Yaani sadaka ya mwezi, yani kila baada ya miezi miwili mkatoa sadaka ya mwezi mmoja, mkatoa mkaenda kusaidia wengine. Mkasaidia, jamani, kanisani hapa nani mwenye shida, nani mwenye tatizo, nani mwenye hitaji, nani mwenye moja mbili tatu. Mkaenda na hospitalini. Mkasaidia watoto yatima. Kwa mwaka mkafanya hata mara mbili au mara tatu. Sadaka ya mwezi mmoja mkaitumia namna hiyo. Lakini mmefanya makanisa ya kwenu. Basi hukumu inakuja mbele yenu. Nazungumza haya kwa sababu onyo la kwanza ambalo Mungu alinipa, alinionyesha, sawa, kabla ya kuja kuniambia kuja kuzungumza haya. Onyo la kwanza nilipokueleza kuhusu yale maono ambayo Bwana alinionyesha wakati tumefunga na kwamba nini kilikuwa kinaendelea. Wachungaji wamelala, wamerelax na suti zao wamekaa tu. Yaani hawana muda na chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu. Shetani anapambana na ulimwengu, yuko busy kuangamiza watoto wa Mungu. Lakini wachungaji wamekaa kwenye makanisa wamerelax, wanafurahia maisha kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Na sisi tunakuja kuambia tunaona ni vichaa, ni wendawazimu. Basi hilo lilikuwa ni onyo la kwanza. La pili ndio hili nimewaletea kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, uwe na siku njema. Mwenye masikio na asikie.
Akuongoze katika njia iliyo nzuri.
Amina.
Mungu akufariji, akutetee. Waliokusudia kumchukua mtoto wako kichanga tumboni wakashindwe. Waliokusudia kuua mama wajawazito kiuchawi wakashindwe. Waliopangiwa operation ya kishetani ukashindwe. Kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu ikutawale na kutetea. Mungu awatetee wa Tanzania, awatetee wa mama, awatetee vijana, alinde ndoa zenu, alinde watoto wenu, muwe mbali na kuonewa, muwe karibu na uzima.
Katika matumbo yenu wa mama wasitokee makahaba, wasitokee majambazi. Mungu awape watoto wenye hekima na busara watakaowapendeza ninyi pamoja na wazazi wenu. Tawala Bwana, tawala, tawala, tawala.